Nandy na Alikiba wana ngoma yao ambayo inaitwa Nibakishie, ngoma ambayo kwa kweli imekuwa sasa hivi inazungumzwa sana mtandaoni kutokana na video ilivyotoka tu. Watu wakiangalia ambavyo Alikiba ameplay part kwenye hii video. Kwa mara ya kwanza Alikiba anaonekana akiwa katika scenes fulani hivi za kimahaba mazito sana.
Yeah.
Unanipata?
Yeah, kabisa. Yeah.
Ni ngumu sana kumwona Alikiba kwenye video za namna hii tangu umemfahamu kwenye muziki.
Yeah, kujiachia vile.
Kwa sababu wengi hatujazoea kumwona akijiachia vile. So hiyo imekuwa ni story kubwa sana mtandaoni na kila mtu anazungumza kwa mpango wake, kwa engo yake, au vipi?
Yeah.
Lakini mwisho wa siku ni kazi na wamefanya kazi kubwa na nzuri sana. Sasa maneno yamekuwa ni mengi ukiachilia hayo ya kuzungumza kuhusiana na video. Of course ina trend sasa hivi, nilikuwa naangalia ilikuwa nambari 3. Hopefully itazidi kupanda na kufika hata namba 1 huko, kwa sababu ni video mpya na imepokelewa vizuri, mashabiki wanaitazama kwa kasi kubwa zaidi.
Yeah. Bonge la ngoma.
Lakini unafahamu kwamba asilimia kubwa ya ngoma nyingi za Nandy amekuwa akiandikiwa.
Yeah, sure.
Unaona, Jay Melody alikuja hapa alizungumza ile siku kwamba ameandika ngoma nyingi sana za Nandy, lakini pia hata hii ngoma mpya Nibakishie, verse ya Nandy imeandikwa na Kusah.
Mm. Yeah.
Though Kusah mwenyewe hajaweka hapa kama ameandika ngoma nzima, lakini naamini Alikiba atakuwa ameandika mwenyewe.
Mm.
Ila Nandy ambaye of course tumemzoea kuona akipenda sana kutumia waandishi, sio ajabu wala sio mbaya kwa sababu ni sehemu vile vile ya kugawa riziki, lakini yeye sio wa kwanza, wasanii wengi duniani wamekuwa wakifanya hivyo.
Yeah, sure. Mm.
So Kusah ameshare by the way kipande cha ngoma hii kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu ameandika tu hashtag nibakishie written by me, kwa maana kwamba nibakishie imeandikwa na mimi.
Mm. Na mimi.
So sifahamu kama ameandika ngoma nzima kwa maana ya mpaka verse ya Alikiba.
No, itakuwa ya Nandy tu.
Inaweza kuwa ya Nandy tu, au sio?
Yeah.
Yeah. Sasa unajua tena kibongobongo kidogo kwenye masuala ya watu hawa ambao wanakuwepo nyuma, especially producers ama waandishi wa ngoma, kupewa credit imekuwa ni mtihani kidogo.
Mm. Tatizo.
Yeah, kwa sababu angalia, ukienda kwenye video hii ya Nandy hutaona Kusah amepewa credit.
Ah.
Hata ukienda kwenye audio hutaona Kusah amewekwa pale.
Yeah.
Kwa mfano YouTube huwezi ukaona kama amewekwa kama mwandishi vile vile wa ngoma hii, kitu ambacho sio sawa kwa sababu anastahili hiyo, kwa sababu yeye ndo amefanya kazi ya kuandika hii ngoma.
Mm. Yeah.
So imagine yeye mwenyewe kuweza kujitambulisha bila kutambulishwa ni kitu ambacho kinakuwa kama sio sawa sana, kwa sababu Kusah hakutakiwa kutumia nguvu tena kuwaambia watu kama nimeandika ngoma hii.
Yeah.
Nandy mwenyewe ambaye ndo mwenye ngoma ilitakiwa aseme guys, ngoma hii imeandikwa. Of course anaweza akasema kwenye interviews, lakini hata kwenye platform ambako ngoma hii ipo kulikuwa kuna hiyo haja.
Yeah.
Mfano mzuri, ukienda kwenye application kama Apple Music, Apple Music ukiwa unasikiliza ngoma kama audio, kuna option ya kuweka lyrics ama mistari ya ngoma.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuwa unasikiliza ngoma huku unaisoma mistari yake, au sio?
Unasoma mistari, yeah.
Na mwisho wa mistari, naona wao huwa wanaweka huu utaratibu kabisa. Ukienda kusubmit ngoma yako, wanataka uwape lyrics, lakini pia utaje mwandishi wa ngoma. Kwa hiyo ukiwa unaangalia unasoma ile mistari, mwishoni kabisa ngoma ikimalizika wanaweka pale ngoma imeandikwa na nani.
Nani, yeah.
Na asilimia kubwa ya ngoma nyingi za wasanii wa nje unakuta hazijaandikwa na wao wenyewe.
Yeah.
Wasanii wengi wanatumia sana ghost writers ama waandishi. Kwa hiyo swala la kuandikiwa sio big deal, sio ajabu sana. Kwa hiyo maybe mtu kama Nandy na wasanii wengine wamekuwa kidogo kama hawaoni kama kuna umuhimu wa kuwapa credit waandishi, kitu ambacho sio sawa kwa sababu wanastahili hii kitu.
Mm. Yeah.
Unanipata vizuri?
Yeah, sure.
Yeah.
Kama unavyosema hapo kwamba ilitakiwa Nandy aonyeshe pale kwamba ngoma ameandika nani. Kwa hiyo nafikiri Kusah ameona sio sawa kwa sababu kwenye details pale hayupo.
Yeah.
Kwa hiyo yeye akaona kwamba mimi ndo nimeandika mashairi afu amenisahau. Kwa hiyo inabidi nichukue na mimi nitumie nafasi yangu kuwaambia watu mimi ndo nimeandika hii ngoma.
Yeah. Nijiintroduce mwenyewe.
Yes, hajaona umuhimu wangu labda kunitaja. So mimi nachukua nafasi hiyo ili watu waweze kufanyaje kuelewa. Lakini mimi sioni kama kuna shida, kwani kuna ubaya ukisema kwamba ngoma ameandika Esco, ameandika Chris?
No. Haina ubaya wote.
Mm.
Ni jambo la kawaida sana. Kawaida sana. Mfano mzuri mimi nakwambia, ngoma nyingi ambazo nakutana nazo Apple Music, nimefanya research za wasanii wakubwa wa nje, unakuta imeandikwa ngoma moja imeandikwa hata na watu watatu.
Mm.
Yaani watu watatu wanatajwa kama waandishi wa ngoma. Mara nyingi sana wasanii wengi wa nje hawaandiki ngoma wao, labda rappers ambao hao unakuta wengi wao wanaandika, ingawa kuna wengine ambao hawaandiki wenyewe.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So sio ajabu wala sio jambo la kusema ni baya sana kumtaja mtu ambaye ameshiriki katika kuandika ngoma.
Yeah. Mm.
Tumeona of course Nandy amekuwa na utaratibu wa kuwataja kwenye interviews, amekuwa anaweka wazi hilo, lakini Inakuwa ina maana zaidi kwa sababu hili ni soko, unamtangazia hata huyu ambaye amekufanyia kazi ya kukuandikia ngoma.
Yeah. Yeah, sure. Kupata madeal labda na yeah.
Ukimweka kwenye ngoma yako pale kwenye details, ukampa hiyo credit pale kwenye description tu, ina maana mtu mwingine anaweza akapenda ngoma yako lakini akajiuliza, oh, napata wapi mtu ambaye ameandika ngoma kama hii? So akienda pale anajua kabisa, oh, jamaa huyu ndo amehusika katika uandishi, basi unakuwa umeshamfungulia dunia na huyu ambaye ameshiriki katika kukusaidia kuandika ngoma yako.
Nandy ameandikiwa ngoma nyingi sana.
Yeah.
Nilikuwa sifuatilii, unajua bidi nianze kufuatilia. Je, alikuwa na utaratibu huo kuwataja waandishi?
Sio Nandy tu, sio Nandy tu, asilimia kubwa ya wasanii wengi wa Bongo wamekuwa wazito sana kama kwenye kutoa credit hivi kwa wasanii ambao wamefanya nao kazi, kitu ambacho sio sawa kwa sababu wanastahili hizo credit.
Ya wasanii wengi wamekuwa utaratibu huo hawana. Yeah.
Kwa hiyo sio Nandy peke yake, ni wasanii wengi sana ambao wamekuwa wakifanyiwa kazi na Watanzania, I mean, waandishi ama namna yote ile hawatoi hizo credit.
Waandishi. Na ukiangalia mwanangu, hakuna kazi ngumu kama kuandika nyimbo. Yaani uandike mashairi afu labda pia umpe na melody kwamba utaimba hivi. Maana naamini pia utakuwa unawaandikia lakini pia unawapa midondoko. Kwa sababu kuna mwingine kwa sababu unaweza ukaandika mashairi lakini kupata melody kwamba utapitaje ni kazi nyingine pia hiyo.
Yeah.
So inawezekana pia kina Kusah labda Jay Melody wanamwandikia msanii nyimbo, wanampa pia mpaka atapitaje mule yani. Umeona? Kwa mfano Kivuruge ilikuwa ipo yani kila kitu yani kuanzia midondoko mpaka mashairi.
Yeah.
Nandy alipita tu juu pale. Kwa hiyo unaona kabisa ni kazi kubwa sana. Msingi wa nyimbo upo katika uandishi. Umeona, upo katika kuandika mashairi. Kwa hiyo ilifika wakati wasanii waelewe, yani waheshimu au watambue ule uwepo wa waandishi. Sio kitu kizuri kumsahau hivyo.
True that. Unajua nilikuwa naangalia Do Me ya Nandy ambayo amemshirikisha Billnass.
Yeah.
Audio ukienda ipo kwenye YouTube channel ya Billnass. Hakuna hizo details za mwandishi wa ngoma, na ngoma tunafahamu ameandika Jay Melody.
Yeah.
Yeah. Ukienda pia kwenye hii ngoma mpya sasa ambayo amemshirikisha Alikiba, amefanya na Alikiba. Hebu niangalie YouTube tu hapa kwa sababu niliangalia maybe anaweza kama ameedit sasa hivi.
Yeah, inawezekana, hebu cheki.
So ngoja ni cross check hapa kabla hatujaenda naona, lakini before nilikuwa nimeona kwamba of course haipo tena.
Hajaandika, hajaweka, hawezi weka.
Hajaweka hiyo, yes, hajaweka hiyo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kitu ambacho nadhani wanatakiwa kuelewa kwamba hawa waandishi nao ndo wengine wanategemea kula kupitia kuandika, unanipata?
Yeah.
So ni vizuri sana kuwapa credit zinazostahili kwa sababu ni haki yao.
Labda kwa sababu
Lakini pia sio mbaya, unaweza usimpe credit huku kwenye details YouTube, tuseme sawa umeacha, lakini hata pia kwenye post huko Instagram basi una share, guys, hii ngoma fresh nimeifanya, ni ngoma nzuri, lakini mwandishi ni huyu na huyu. Vitu vya kawaida sana hivyo.
nimekulipa hela yako, pita kule. Hakuna haja tena kukutaja huku.
Sijui wanakubaliana vipi kwenye makubaliano.
Kwamba nakulipa.
Inawezekana tukawa tunasema, lakini kumbe hawa ambao wanaandika ngoma hawana, yani katika mkataba wa kuandikiana ngoma hakuna hicho kipengele cha kwamba lazima uniseme ama lazima unipost.
Yeah. Unitaje.
Yeah.
Kwamba nakulipa hela yako, mimi ni maamuzi yangu mwenyewe. Niseme kwamba ngoma hii kaandika nani au hajaandika nani. Kwa hiyo ushakula mpunga wako unakaa kimya. So labda Kusah kaona, sasa mbona kama ngoma vile ningetamani watu wajue nani kaandika.
Kausha. Yeah.
Kwa hiyo
Kwa hakukuwa na haja ya yeye kujiintroduce.
yeah.
Yani Kusah kusema ama kujisema yeye mwenyewe kwamba guys nimeandika na nini. Anyway, tunasema tu, lakini nadhani wao wenyewe ndio watakuwa wanakubali, wanafahamu makubaliano yao yakoje au vipi.
Ilikuwaje? Sure.
Lakini mwisho wa siku tunasema kwamba ngoma ni kali, na kwa kweli tulichokiona ni zaidi ya ngoma.
Sana.
Tunasema wamefanya mambo makubwa sana humu ndani, Nandy na Alikiba.
Yeah.
Alikiba akiwa katika uwezo wake ule ule, unyama sana muonekana humu ndani, kaimba na wengi sana ukipita wanamsifia Ali ameua sana. Nandy naye of course, nasema siku zote hapa amekuwa ni mzuri sana kwenye kuchagua ni ngoma gani iende ulimwenguni ama ni ngoma gani iende mjini.
Alikaua sana mule mzee. Yeah.
Ndio maana mwisho siku amekuwa anatengeneza karibia ngoma zote ni hits tupu.
Sure.
By the way, hongera kwake pia kwa sababu ameshinda tuzo vile vile ya Afrima, na nadhani ni vitu vingine vingi sana ambavyo vinazidi kumpa confidence ya kuufunga mwaka 2020 vizuri zaidi. Anyway, una mtazamo gani? Tuambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.